Kilele cha mashindano ya magari hapa katika shamba la miti Morogoro. Mashabiki wa mbio hizi wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia ni nani anaibuka kidedea kwenye mashindano haya, huku namna ukunjaji wa kona wa magari ukiwa kivutio kikubwa kwa mashabiki waliojitokeza katika eneo hili. Mashindano haya yameshirikisha washiriki wa mbio za magari 17 kutoka hapa nyumbani Tanzania na nchi za jirani ikiwemo Zambia, Kenya pamoja na Uganda, yakiwa yameandaliwa na Uluguru Mountain Club chini ya udhamini wa wakala wa huduma za misitu TFS pamoja na MKWAWA. Katika mashindano haya ni washiriki 8 tu waliofanikiwa kumaliza mashindano kati ya 17. Huku Yasser Naseer kutoka Uganda akiwa na navigeta wake Ali Katumba akiwa na gari aina ya Ford Fiesta ameibuka kidedea kwa kukimbia kilomita 128 kwa lisali 1 na dakika 35 na sekunde 21 katika mizunguko yote minne. Mshindi wa pili katika mashindano haya ni Halinda Del na navigeta wake Zuber Kardina akiwa na gari aina ya Subaru Impreza, naye amekimbiza kwa lisali 1 na dakika 43 na sekunde 16, huku mshindi wa tatu akiwa Samil Nahadi akiwa na navigeta wake Maisam Fazal akiwa na gari aina ya Ford Proto, naye amekimbiza lisali 1 na dakika 43 na sekunde 20. Mhifadhi mkuu kutoka shamba la miti Morogoro, Mohamed Kilangai, amesema mashindano hayo ni moja ya njia ya kufikisha elimu ya uhifadhi kwa jamii na kuhamasisha utalii. Hii ni Rindimo Media.
Kwa majina naitwa Mohamed Kiangi, mimi ni mhifadhi wa shamba la miti Morogoro. Shamba la miti Morogoro ni shamba ambalo linamilikiwa na Tanzania Forest Service Agency kwa maana ya wakala wa huduma za misitu Tanzania. Shamba hili lina takriban ya hekta 12,900. Leo hii kama mnavyoona tuko katika shughuli ya mashindano ya rally. Mashindano ya rally ni moja ya shughuli ambayo tumeianzisha, lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba tunautangaza msitu wetu. Shughuli kama hii inatangaza msitu kwa jamii ambayo inatuzunguka, lakini vile vile inaongeza pato la taifa. Katika mashindano haya yanayoendelea ni kwamba kwanza tutakuwa tunautangaza uhifadhi, lakini vile vile tutaihamasisha jamii ambayo inatuzunguka ili ione faida kubwa ya uhifadhi. Faida ya uhifadhi wataiona kwa kupitia mashindano haya, kwa sababu kwanza watakuwa wanakutana na wageni mbalimbali na wageni wao watakuwa wanajua nchi yetu, lakini hususan maeneo kama haya. Kwa hiyo kwa kupitia hapo watakuwa wanafanya biashara mbalimbali ya kuuza mazao yao ambayo yanayo. Kama leo mnavyoona wananchi wa hapa wameweza kuongeza kipato kwa kuuza biashara zao mbalimbali, lakini vile vile watajua umuhimu wa uhifadhi.
Kwa majina naitwa Lukman Abdulkarim Mianji, ni moja ya members wa Mount Uluguru Rally Club na ni moja ya washiriki ambao tunatarajia kuja kwa nguvu kasi mwakani, Mungu akipenda. Mashamba ya miti, it's a very nice place and the road is very very good and the safety is good. And we are hoping for coming more to the plantation here. It's going to be a very very good rallies in front of. Yeah, TFS, it's good to have them here, and we hopefully next year or even end of this year, if it's going to happen again, we'll just come here by. It's a very good place and it's good to have these people here. Mvumero hapa kwanza kabisa ni safety wise. Unajua kuna mashindano mengine, kuna unaweza ukaanza section ukakutana na bodaboda, ukakutana na mifugo, lakini huku ndani sisi tumefanya hatujakutana na kitu chochote mpaka sasa hivi. Yeah, so in road wise everything is nice. This, yani hiyo ni mfano mzuri wa watu wengine kuchukua ili kuweza kufanya kuandaa rally. Kwa sababu kama hivi dereva anakuwa na uhuru wa kufanya chochote anachotaka, kwa sababu hakuna mtu mbele, hakuna mtu nyuma, hakuna mifugo, hakuna watu. Barabara zingine unaweza ukatembea kidogo kilomita 2, 3, 4, utakutana na bodaboda anakuja katikati anakuzuia, au bajaji au ng'ombe. So this is very nice. It's very nice. Wananchi kwa kweli wanapenda sana michezo hii ya magari na ni vizuri kuwepo na washabiki, kwa sababu washabiki ndo wanaleta muamsho katika mbio za magari ambazo yanafanyika hapa Morogoro. Sio Morogoro peke yake, hata sehemu nyingine nyingi sana washabiki. Kila kitu ni washabiki. Washabiki wanapokuwa wengi na mzunguko wa mashindano unakuwa mzuri sana.
Kwa majina naitwa Muhina Peter Mlama, ni mkazi wa mtaa Mawasiliano, kitongoji cha Makunganya. Mashindano ni mazuri, ni mazuri sana, na mimi nimefurahi kama mwananchi kushiriki kwa mara ya kwanza.
Katika mashindano haya ambayo yameandaliwa na TFS. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na kwa wananchi kwa ujumla wa kitongoji hiki tumefurahi. Tunanufaika na vitu vingi, lakini mojawapo mimi nilichokiona kwamba yani wananchi tu kwa ujumla kushiriki mtaa huu hapa ni kuja kwa siku kama ya leo kuja kujumuika na pamoja na hili hapa ni fursa na kujionea kwamba watu tofauti, watu mbalimbali kutoka sehemu nyingine tofauti tofauti kuja kwenye mtaa wetu hapa. Mbio hizi zimekuja kutuchangamsha, kutuhamasisha pia pamoja na kutunza misitu yetu iliyoko mtaa huu hapa.
Kwa jina naitwa Naeni Abubakari au Naeni Ndopwele, ni mkazi wa Makunganya. Tunafurahia kutuletea tamasha hili la mbio za magari na tunashukuru kwa waliohifadhi, waliotunza hifadhi hii mpaka leo hii tunaletewa mbio, maana ingekuwa bila hifadhi hii tusingeshuhudia haya mashindano, na ni mara yangu ya kwanza kuyashuhudia. Kwa hiyo tunafurahia sana na tunashauri kwamba hifadhi yetu
Swala la michezo, Mheshimiwa Rais amelipa kipaumbele sana. Ameendelea kutoa fursa za michezo, kuboresha sekta ya michezo, na wote tunaona hii michezo kabla ya hapo ilikuwa bado, lakini sasa unaona imeshika kasi kweli kweli. Na Mheshimiwa Rais amezamiria kukuza sekta ya michezo na kuweka nguvu kubwa kwenye michezo kwa sababu inagusa tabaka zote. Niwashukuru sana na niwapongeze na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika mambo haya ya kuboresha michezo. Natambua tasnia hii inaweza ikawa ina changamoto moja ama nyingine, lakini ni swala la mawasiliano, swala la kuishirikisha serikali ili iweze kuona hatua gani za kuwasaidia ili kuweza kuvuka na kutimiza malengo yenu mnayoyataka. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni sikivu, ni serikali inayotambua mchango wa michezo katika kukuza vipaji na kukuza ajira, na tunaamini si tu kwenye Afrika mtafanya michezo hii, hata nje duniani kama mkiwezeshwa mnaweza kufika huko. Kwa hiyo niwaombe mtumie nafasi hii kuishirikisha serikali. Unaweza ukaona serikali labda sisi mbona hivi, kumbe wewe ukushirikisha, wewe mwenyewe ukueleza ili sisi tuweze kukuunga mkono kama serikali. Kwa hiyo niwaombe walioratibu wote, shirikisheni serikali, shirikisheni wizara ili inyanyue hii sekta na hasa michezo hii ya magari. Nimeambiwa michezo ni mizuri na ni michezo ya ajabu sana na ya furaha na ya kufurahisha. Kwa hiyo natamani watu waijue zaidi ya hapa wanavyoijua, kwa sababu tayari watu wameonekana kuhamasika kufurahia michezo hii. Tuungane pamoja kuinyanyua, ituvushe na itutangaze nje ya Tanzania kama ambavyo mwenzetu anakwenda kututangaza nje ya Tanzania.
Ewe mzazi au mlezi uliopo mkoani Morogoro, usipate shida ni wapi utampeleka mtoto wako akapate malezi na makuzi yaliyo bora. Jibu pekee ni Kids Paradise Daycare. Tupo Kihonda kwa Mkomola, manispaa ya Morogoro. Kids Paradise Daycare yenye namba za usajili 68.
12.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 hadi miaka 5, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 ya jioni, siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Tunatoa huduma za malezi ya kimakuzi, ya kimwili na kiakili kutoka kwa walezi na walimu wenye sifa. Mtoto atapata uji na chakula cha mchana akiwa shuleni. Usafiri upo kwa wanaotoka mbali. Mtoto atafundishwa masomo ya awali kwa kutumia zana za kisasa na jumuishi pamoja na mbinu shirikishi zitakazomjengea mtoto wako umahiri wa kujitegemea. Mtoto akiwa Kids Paradise Daycare atapata elimu ya dini, michezo ya kisasa itakayomjenga kiakili na kimwili. Pia atapata fursa ya ziara mbalimbali za kimasomo zitakazomjenga mtoto kujifunza kwa vitendo. Kwa mawasiliano zaidi tufuatilie Facebook na Instagram kama Kids Paradise Daycare au piga simu namba 0757 88 96 12 au 0717 25 81 82. Karibu Kids Paradise Daycare kwa malezi bora na makuzi bora.